Fika kwa mlango ya ofe ya huyu gym instructor, nikapata the door is slightly open and kuna mtu anamake makelele huko ndani. So I was like, is in that morning? Si hivyo ni mtu anamwona hii sauti nikana naijua nini? So nikaknock, hawakunisikia kwa walikuwa wameweka pia some music, eh? Slow music ile yenye unapatanga kwa mayoga nini nini. So nikagonga, hakuna mtu anasikia. So I decided to push niingie ndani. Mse kuingia ndani, napata my girl amekunjwa bro, ameka yani kwa style yenye hata mimi sijawahi ona kwa hii maisha. Amekunjwa bro. And something funny, you see, like she's my girl, okay? So it's like niko hapo nashangaa bado. So umse kupenduka ni kama akajam. Akakuja hapo akanislap, unaingiaje kwa ofisi bila kuknock? Like you see me sina hiyo physique, sina hiyo body. Akanisukuma nje, akanipiga maslap kadhaa hapo na kunisukuma. And that girl hafanyi kitu. Ameniangalia tu.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Things that she did and I still stayed. Ideally, I usually come hapa nikiwaambia stories za mtu ama niwafunze concerning a thing, alright, or two. But today I want to talk about myself. You guys mnanionanga tu nikikuja hapa nikismile nini nini, but you've never known what the hell I've been going through. And you see, ideally this is a medical page, alright? But once in a while we are supposed to have such breaks. Yenye nakuja nawambia a story or two, alright? But the good thing is utalearn a thing or two bado from those stories. So si kila siku ati tuko medical, medical, medical. Now, the things that she did and I still stayed. If you've been following my page well enough, you'll notice there's a time I introduced a certain girl, okay, who I introduced as my camera person. And one thing led to another, and tulikuwa in an entanglement or a relationship. I don't know what it was. When you get fond of somebody, there's a lot that you can do for them, okay? And huyu dem kuna day akaniambia that her belly inamsumbua sana, alright? She's not proud of her belly fat. So alikuwa anataka kwenda gym at least kuireduce. Now tulikuwa tumempatia a certain diet ya kujaribu kureduce hiyo belly fat. But alikuwa anasema anataka kuincorporate the two. Aende gym and also afanye nini? Afanye the diet thing. So tukaenda tukamtafutia gym fit hapo tao. Membership ilikuwanga 5500 per month and pia mimi nikasema acha ni join gym juu yeye ndo ana join, but sasa juu ya job yangu sikuwa naenda gym like daily. So after some few days ya kwenda gym, she told me ati amepata a good instructor mwenye anadeal na stories za belly fat. Ah, si niko na that is fine. Akasema anataka kumchukua specifically ya kuwa namtrain. So I said it's fine. In fact nikaenda nikaongezea msee out of the 5500 nikamwongezea 2500. Right? So nilikuwa na drop morning and then yeye mwenyewe anajileta majioni. So there's this day, remember it was a Tuesday. I decided why not surprise her, nimpeleke lunch sides za Sagana. Okay? So ndo mimi nikaenda nika refuel nayo mpaka place anakuanga gym. No, ilikuwa around ma midday hapo, kitu 12 hapo. So town ilikuwa imenyamaza, hakuna makelele nini nini, unaona? And sasa kuingia kwa hii gym hakukuwa na watu wengi. The only two people working out. Sasa kuangalia angalia hapo simuoni. So nikauliza one of those person, umeona dem anakaa hivi hivi? Akaniambia aliingia na huko ndani. So I decided to call her. Kumpigia simu, simu ameiacha hizi side za gym huku. Nikasema ah, let me go kwa ofisi za ule msee. Kufika kwa mlango ya ofe ya huyu gym instructor, nikapata the door is slightly open and kuna mtu anamake makelele huko ndani. So I was like, is in that morning? Si hivyo ni mtu anamwona hii sauti nikana naijua nini? So nikaknock, hawakunisikia kwa walikuwa wameweka pia some music, eh? Slow music ile yenye unapatanga kwa mayoga nini nini. So nikagonga, hakuna mtu anasikia. So I decided to push niingie ndani. Mse kuingia ndani, napata my girl amekunjwa bro, ameka yani kwa style yenye hata mimi sijawahi ona kwa hii maisha. Amekunjwa bro. And something funny, you see, like she's my girl, okay? So it's like niko hapo nashangaa bado. So umse kupenduka ni kama akajam. Akakuja hapo akanislap, unaingiaje kwa ofisi bila kuknock? Like you see me sina hiyo physique, sina hiyo body. Akanisukuma nje, akanipiga maslap kadhaa hapo na kunisukuma. And that girl hafanyi kitu. Ameniangalia tu. So I was like wow. Msee hata sikukuwa na nguvu ya kufight back kama kufanya nini. Juu obviously ningepigwa. Nikatoka hapo nikatembea tembea, nikaenda nikaingia nini, nika left. Tell me kuna watu wako na audacity. Audacity. Akakam. So after kitu kama an hour nimebaki hapo kwa nyumba na fume bro, nasikia uchungu, sijasikia uchungu hivyo. Una feel sasa nitafanya nini? Unasikia kuendesha, unasikia ulie, unasikia umtusi, unasikia niko hapo na stress na stress. Nikakuja kugundua one thing, that as a man the only hole that you'll enter alone is the grave.
And unfortunately hata hiyo grave, okay, mtu mwenye huu uchimba anakuanga ashaingia ndani. So after some few minutes kakaingia ndani. So akakuja hapo, "Oh babe, sorry, it was a mistake, I'll never repeat, blah blah blah." Akaongea maneno mingi tu, mimi nikaacha abweke abweke abweke. Then wakati amenyamaza akasema, "At least say something." Nikamwambia, "Ndio mlango, please take your things and move out." Akaanza kuwa mkali, akaniambia, "You cannot waste my years, alafu sasa unaniambia nitoke kwako. How can I do that? Naenda wapi?" Nikamwambia, "Sina kulipia rent kwa nyumba yako, rudi kwa nyumba yako." Akaniambia, "Hakuna mahali naenda, sitoki hapa." Now you can imagine the frustrations nikaanza kupata. Nikaona sasa mtu kama huyu amecheat na bado anaanza kuwa mkali kwangu. So what I did, tukakuwa na hiyo altercation, ikaget physical kidogo, nikasanya sanya manguo zake nikamtupia kwa mlango nje. So bado hataki kutoka. Nikamshikilia, nikamsukuma. So kwa bahati mbaya akaanguka kwa stairs. So akapata some bruises kidogo hapa na kwa magoti hapa. Now imekuwa too much na mimi sipendi ati kupigana dem, si kitu napenda. Okay? I'll never do that. I don't wanna do that. So I decided, how about, okay, niongeleshe ma neighbors hapo, muongeleshe at least I left. Walijaribu wapi? Akaanza kunitusi, akaanza kuniambia maneno mob hapo. So I decided the only way that she can get out of my place ni kwenda kuchukua OB, a restriction order labda. Kwenda huko kanikubaliwa, akasema lipa 6,000 msee, alafu akijaribu kukataa tena kutoka kwako, tuite. So nikakuja na yule tena nikamuonesha, nikasema nimetoka police station ndo hii. Akakataa kutoka. So yeye on the other hand, after ameona nimekuwa so physical, akatoka, yes. But later on naona nakuja mimi mwenyewe kushikwa. So nauliza maskari like, mnanishikia nini? Waniambia ati wewe ulipiga huyu msichana, una kuna malama nini nini, so unapelekwa ndani, utaenda kujibiwa kesi. That is GBV, gender based violence. So I was like, wow, really? So hata maskari wenye nilikuwa nimewalipa msee, they never cared. I was like, fine, fine, fine. So one of the hao maskari wakubwa wakubwa akaniita akaniambia, bro, hii kesi ikienda kotini, wewe ndio utapatikana kwa issue. The gender based violence itakuweka pabaya sana. So the best thing ni enda mkalishe chini, muongelee hiyo story, musuluhishe. So nikajaribu kuexplain huyu askari, nikasema this girl anakujanga kwangu, yes, amekuwa my girlfriend for some time. But si mimi ndo nimefanya makosa, I just pushed her out na akaanguka kwa bahati mbaya, na mimi nataka niondokee. That guy never heard anything about that. And that's why nataka kuambia wanaume, at times you are always alone. Ikikam kwa matters concerning law, ati wewe na mwanamke, you are always on your own. Mimi nikarudi home juu sasa that is the only alternative, because kesi ilikuwa ikwe the next day ati nipelekwe kotini mse. Nikarudi nikamwongelesha, akaniambia the only thing that is going to make me calm down ni nikibaki hapa. So I said it's fine. After some time ni ile sasa tuongeleshani, anakaa tu hapo lakini hatuongeleshani. I stayed. After some time mi hata sikumguza, sijaifanya anything. Nika notice she's pregnant, not for me but for that guy. So after mimi kumlea hiyo yote, mtu mwenye alikuja kumpatia ball ilikuwa nani? Ilikuwanga that gym guy. Na saizi tunaishi na mtu mwenye ako na mimba ya wenyewe and siwezi mfukuza because watasema ni gender based violence, blah blah blah, vitu kama hizo. Every time ina get physical sometimes naamua acha niondoke. And I know that most of you mtaanza kuniambia kwani ni mjinga aje? Si umwachie nyumba uende zako ama uanze kwingine. I've tried. Nimehama thrice akinifuata. She does her own investigations, anapata pale naishi, anarudi. Tunakuwa na physical kidogo, anaenda kunireport kwa polisi. Kwanza sasa the fact that she's pregnant, anaambia kila mtu that pregnancy is mine and we all know that it isn't mine. But sasa no one will understand until mtoto azaliwe mfanye DNA. No. So those are the things alinifanyia na sijawahi fanya nini? I've never moved. I still stayed. A lot of relationships out here ni way too stressful. Nobody will tell you. Unakakaa dwanzi tu, unajaribu this, unajaribu that, unajaribu the law inashindikana, unapeleka matters kwa askari, kwa chief, kwa wapi. But it doesn't happen. Hausaidiki at any given point. And someone said ati enda ambia mama yako nini nini. Mimi sitaki kuinvolve my parents in such matters. I'm just waiting, atachoka tu. One or the other atachoka tu. But someone should know we are not as stupid, eh? Sisi si madwanzi. But some relationships are built in pure lies. And mimi nilishinda nikimwambia, I'm not selfish enough. Ukipata someone who is better than me, feel free to move on. I'm not selfish enough kufanya nini? Kukukazia ati if I don't offer you something that you want and you find somebody mwenye anaweza kuoffer that thing, you are always at liberty kusonga mbele. But she does not want that. She's pregnant for someone else, but hataki kuendea huyu mtu. Hataki kwenda kuishi na huyu mtu. So I still provide.
Bado nalipa ile nyumba yenye bado hataki kuenda, namlipia rent. Ukikata kulipa rent inakuwa issue. Bado namletea chakula, ukikosa kuleta chakula it's a big issue again. Drama and drama and drama. Mimi sipendi drama.